Tufikirie dunia kwa mapana yake, lakini tutafute mwafaka wa ndani ya nchi, kwa maana tu think globally but we act locally. Swala mahusiano ya jinsi na jinsia kwenye masuala ya siasa ni swala ambayo haiwezi kuepukika, na ni swala la kidunia na ni siasa ya dunia. Na sisi kwa kweli hatuwezi kujifanya kwamba ni kisiwa tukashindwa kufuata huo mkondo. Na kadri mambo yanavyokwenda kwenye siasa, imekuja kudhihirika kwamba wanawake wana nguvu kubwa sana katika kufanya maamuzi hasa kwenye kupiga kura, na hii ni kwa mujibu wa study kabisa zimefanyika research kwamba wanawake ni jeshi kubwa linapokuamua kufanya maamuzi kama block vote, wanaweza kufanya mabadiliko makubwa sana. Lazima pia masuala tuangalie kuna swala hili mtambuka kwa masuala ya kisheria. Kwa mfano tunapozungumza hapa sasa hivi ni wazi kwamba sheria za nchi yetu zinatoa fursa kwa kiwango gani, lakini ukiacha mbali na sheria, ingawa tunaweza kuwa na sheria nzuri, lakini uhalisia wake katika masuala ya kisiasa ukoje? Sasa kwa mfano nilikuwa najaribu kufuatilia hii swala ambayo imetokea siku mbili tatu hapa la Halima Mdee na mikutano yake ya kina mama kuvamiwa na polisi na kuingiliwa na polisi. Ukiliangalia kwa dhana ya juujuu unaweza kufikiri ni swala la kawaida, lakini ukienda ndani kwa ukalifanyia uchambuzi wa kina unaona kwamba ni ujumbe mkubwa unatumwa kwenda kwa wanawake kwamba wanawake mpasi kusogelea meza ambayo inawezekana wanaume wako. Sasa mtu anaweza kufikiria ni anafanyiwa Halima Mdee, lakini ukiangalia kwa upana wake ni kwamba ni swala la kijinsia, kwa sababu tuliamini kwamba katika nchi ambayo tunajaribu kupambana kufikia usawa wa kijinsia, wanawake kama wale ambao wanaweza kukutana mahali wakapeana semina ya kujengana uwezo, tuliamini kwamba fursa zipaswa kuwa kwa ajili yao na siasa wangeachiwa wakaweza kufanya, lakini bahati mbaya wanakutana na uhalisia namna hiyo kwamba wanavamiwa mpaka kwenye vikao vya ndani. Kwa hiyo tunafikiri kwamba ingawa tunapambana kwamba sheria zetu zinakwenda vizuri na kwamba ni swala la kidunia, dunia sehemu zingine wanatoa fursa, lakini kwetu hapa nafikiri uhalisia sasa uwe sawa pamoja na sheria ambazo tunazo, kwamba tuna sheria nzuri, lakini uhalisia katika tunavyokuja masuala ya utekelezaji ukoje hasa. Na mfano mzuri tunaiona kwa mfano ya juzi ambapo tumeshangaa kwamba polisi wanaweza kuvamia kikao cha ndani cha wanawake na wakapiga mabomu na wanawake ambao wana silaha hata manati hata lungu. Kwa hiyo nafikiri kuna sheria nzuri, tuendelee kuziboresha, lakini pia uhalisia kwa maana utekelezaji wa hizo sheria nafikiri uendane pamoja na sheria na taratibu za nchi ambazo tumeziwekea.
Tumegundua katika tathmini yetu kwamba sera hizo nzuri za usawa hazijatafsiriwa katika uhalisia wa yanayotokea ndani ya vyama. Tumeona kwamba hata viongozi wa vyama wachache sana ambao ni wanawake, hasa ukiangalia zile kada za juu, mwenyekiti, makatibu wakuu, makatibu wasaidizi wakuu, wenye viti wasaidizi na kada zile za juu. Tunaona kwamba vyama vya siasa ni taasisi ya msingi sana katika kutekeleza demokrasia ya uwakilishi. Kwa Kiingereza tunaita representative democracy. Ni kiungo muhimu sana. Kwa hivyo tunataka kuangalia ni namna gani vyama vinaweza vikatengeneza mikakati na kanuni na taratibu za uteuzi ndani ya vyama vyao ili kuweza kuongeza ushiriki wa wanawake wanaogombea, lakini wanaoteuliwa kuwa wagombea wa nafasi mbalimbali. Tunasahau kwamba mara nyingi tunaweka msisitizo na mkazo katika ushindani katika chaguzi kati ya vyama na vyama, lakini tunasahau kwamba kuna umuhimu wa kuangalia ushindani ndani ya vyama. Je, huo ushindani ni wa kidemokrasia? Vyama vinazingatia kwamba kuna usawa ambao wanauhubiri katika katiba na sheria zao na sera zao?